Asante sana. Naibu wa Rais ambaye ni mgeni wetu leo hii, sisi hatuna maneno ya kusema leo, maana umeyasema yote. Kwanza tunaunga mkono kabisa kama watu wa Baringo Rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake bila fitina, tunamuunga mkono. Ukirudi umsalimie, waambie Baringo wanasimama pamoja naye, nawe na serikali yake. Simumuonyeshe hata watu wa hawa media waone kwamba Baringo rais anaungwa mkono. Inua mkono wote, muonyeshe wa dunia yote ya Kenya waone. Omiyoe. Bas, rais, naibu wa rais, nina maneno mawili peke yake. Ya kwanza, naunga mkono mjumbe wetu wa Baringo South na Maklab ambaye aliongea mbele hapo kidogo akatujulisha kwa ajili ya amani. Hiyo neno la usalama katika Baringo hatuchukui rahisi. We are very thankful. Through you, Deputy President, maana ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, ulitusaidia. Tuma salamu kwa rais, waambie Baringo tunasema kongoi, kongoi ndetendany ak muren. Namna hiyo. Jambo la pili, naibu wa rais, ni kuhusu siasa za kitaifa. Mwaka wa 1959 and 60 tulikuwa na vyama tanzu za kikabila. Tulikuwa na Kalenjin kwa mfano, iliitwa Kalenjin Political Alliance. Tulikuwa na ingine iliitwa Maasai Political Front, na yote yakamatusa. Mwaka wa 60 chama cha KADU kiliundwa, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tukasema turudi katika siasa za kitaifa. Mwaka wa 19, alafu tukienda uchaguzi 63, tulikuwa na mawazo mawili, naibu wa rais, ya kwamba wazee wetu walisema tuende kwenye siasa za makabila za majimbo au tuende siasa za utaifa ya kuwa na nchi moja. Katika uchaguzi wa 1963 Kenya iliamua tunaenda taifa, siasa za centralized political system in our country. Na katika mwaka wa 64 vyama viwili kubwa katika Kenya, KADU iliyokuwa na federalism na KANU ikawekwa kuwa moja, ikawa merged. We became one nation with one people coming from different and diverse cultures, one boundary and one flag. That was the foundation of this country. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hatutakubali. Mimi kwa umri nimesonga hapo mbele kidogo. Hatutakubali msingi wa taifa ibomolewe kwa maneno ya fitina na kusema kila mtu anajua kwao. Siasa za kila mtu kwao itapasua taifa na italete maafa na umwagikaji wa damu. Kwa sababu hiyo tutabaki mahali wazee wetu walioweka msingi Kenya, kwamba Kenya ni moja. Kenya ni watu, sema hiyo, watu ngapi? Ingawa tu makabila kutoka mahali pote, tuko na uhuru kuishi mahali popote ile. Kwa hivyo siasa hizo tunazikataa na tunaunga rais mkono akilete Jamhuri ya Kenya pamoja na wewe naibu wa rais. Shukrani ya mwisho ni kwamba asante kwa Kipchumba Harold ambaye chama cha ODM katika muungano wa broad base tumepewa mjumbe, na ninasema hiyo kwa sababu ni kutoka maeneo yangu, naibu wa rais, wale wa affirmative tumepokea.
Thank you. Ongeza. I know, I know.
Asante sana, na ninasindikiza rais na wewe katika kazi hii ya kina mama wetu na shilingi 100,000.
100,000. Thank you very much, Bishop.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Bishop Kosgei jameni? Asante sana. Naomba tuende haraka haraka. Wewe Makilap ulikuwa umeongea, kuja useme jambo, utoe pesa. Wapi makofi ya Makilap jameni?